ERIC OMONDI wanafanya vizuri, ndio wanasaidia, lakini unaposaidia mtu peana namba yake aweze kusaidiwa direct, kwa sababu kuna watu wengi naonanga wanasaidia wanapeana namba zao za kibinafsi. Ukipeana hiyo namba, ile pesa ya juu inaenda wapi? Eh? Unasaidia maybe umechangiwa milioni 5, unapatia mtu pesa ngapi? Maybe 100,000. So naomba, sisemi kwamba wafanye vizuri, wanafanya vizuri, but wakwe wakipeana namba ya yule ambaye anasaidiwa, alafu tuna follow up, tunahakikisha kwamba kweli alisaidika na ile pesa alichangiwa alipata kwa simu yake.
Hizi pesa zenye akina ERIC OMONDI wanachangisha and the likes of akina ERIC OMONDI, kama mnajua Dan Wema, Dan Wema huyu pastor mwenye sijui kama ni pastor ama nini, well it's a good Samaritan, whatever he is. Yeah. Yule msee mwenye anaweza ku approach home kwa home yako ajifanya sijui anataka nini, from there ukishampatia anaamua kukubless, anakubless with some money nini, and in most cases huwa anaweka namba yake for support so that the people can support you. If you don't have a house, they build you a house and so on. So this what hii ndio inafanya Mosiria na complain. So Mosiria anasema mbona Dan Wema aeke namba yake ya simu ama account yake, account namba yake on display tusaidie mtu mwingine. Tutajuaje zile pesa zimechangwa ni hizi? So they are saying zile pesa ambazo wanapatiana is a token of what the Kenyans contribute. So Kenyans wanaweza contribute like 10 million and Dan Wema anaamua atumie kama 400,000. Huh? Atumie 400,000 anunue tumabati pale nini, ajenge nyumba pale and so on, alipe watu na hiyo kazi ishe. And the rest of the balance ijulikane inaenda wapi, because no one was an account pesa fulani ndio zilitolewa. So Mosiria anasema wakuwa accountable, like kama ni namba wapatiane namba ya the victim, so that if people even have, if they have questions to ask, they will ask the victim like, umepata usaidizi, kumekuwa aje, like how much have you gathered so far, uko na pesa ngapi? Same applies to Sisi kwa Sisi. Unajua hiyo nini ya ERIC OMONDI, Sisi kwa Sisi, sijui ni rescue center ama nini, whatever it is. So Sisi kwa Sisi, ERIC OMONDI ako na paybill yake na namba yake. So wanasema aje, what if mse kama mimi niamue nitoe kama let's say 10M ama niamue nitoe hata 500,000, si ndio? Nishatoa 500,000. Alafu kuna Wakenya wengine karibu 50 wametoa 500,000. Alafu ERIC OMONDI amekuja amesema ile pesa ambayo amepata ni 500,000 peke yake. Yule anafikiria ndiye alitoa hiyo 500,000 na mimi nafikiria ni mimi. You see, unaona pale kuna kauongo hapa mtu anaweza kuwa anachezwa. So that's why yeye asemaje, if we are doing this, mbona like let them be open. As much as wanasaidia, you are Dan Wema pia amesaidia in some few project. ERIC OMONDI pia amekuwa in the front line kusaidia kwa some few project and so on. So anahitaji kuwa na ile openness. Sijui whether it's a bad thing with that, but Mosiria ameangalia hivyo akasema haiwezi. But Mosiria, kumbuka Mosiria ni yule mtu mwenye hawezi fanya kitu, because Kenyans have been complaining, ni yule mtu mwenye hawezi fanya kitu kama hakuna kamera. Like if Mosiria decide to support you, make sure there are cameras, like kuna cameras wanakumulika. Wewe ikiwezekana kama hakuna cameras, haya, ita mabeshte wako na masimu, ita mablog wapige simu waambie Mosiria is coming today. So kuja na hizo vitu. Then boom, itisha Mosiria hii kitu tunataka kumuitisha. The guy is going to give you because he want to show off. So sijui kama anataka kushow off ama anataka kuonyesha kuna ama anataka akisaidia iwe inaonekana amesaidia, amefanya hiki na hiki. Hii ni accountability, like this is what I have done today. Leo nimesaidia huyu, nimemtoa kwa street and so on. Asijui, najua mi docket ya Mosiria, if there's something that sijaelewa hadi sasa, like I've never understood at all, ni uniulize docket ya Mosiria hii yenye amewekwa Yenye amewekwa, like what does it entail, inahusu nini? Like yeye mwenyewe as a person mwenye asimamia hiyo docket anastahili kuwa anafanya nini? Ni kama vile naweza kuambia, by the way, mimi kazi yangu ni kufagia, na like every day mimi huwa nastahili kuamkia pale ile ofisi fulani nifagie ni nini ikuwe safi. So Mosiria wanasema sijui ni waziri, sijui what wasijui ni hata afadhali wakati alikuwa kwa mazingira ilikuwa understandable, tunaweza elewa, okay, jamaa kazi yake ni kudeal na uchafu nini takataka na place iko neat and clean and so on, place ya pale kuna noise and so on, you know noise bado inakuwa ni pollution. So basically the guy was trying to erase all the pollution zenye ziko kwa Nairobi. So sahii docket yenye yako, like what is it supposed to do? And kwa zile vitu zenye unaona akifanya, hiyo kazi unaona wewe unaiona akifanya? Because the guy, I think the guy has been more into content creation, amesahau kazi yake, yeah? And na hii ndio ilikuwa nataka kumeweka kwa trouble na Marion until usikia Wakenya wakameweka slogan wakiambia Sakaja that avute Mosiria. Kenya side decided to campaign for Mosiria to be sacked or to be fired from his job or from his position. And just because alikuwa ameingilia more into content creation, others thought ni kama amesahau chenye alikuwa anafanya. Others thought, wengine walisema ni kama amekuwa consumed by fame. Si ile time yenye umepata ka fame kidogo and you don't want to let go, you just want to maintain that pace. That's what they thought of him. So Mosiria sasa watu wanamchukulia kama content creator, like just any other content creator. Yeah. And the guy doesn't go for just content, eti juu ni content ama nini. He goes for the trending content. Eh? Zile trendy, ukisikia kitu imehappen place fulani, expect Mosiria in a few seconds or in a few days. Huyu amepigwa na bibi, expect Mosiria hapo atakuwa hapo if it's trending. If it isn't trending, si rahisi umpate hapo. Ama kama ni uongo niambie scene gani yenye Mosiria amehappen kushow up na haijakuwa trending. Lazima imekuwa kitu imetrend kama siku mbili tatu ndio unasikia Mosiria ameingilia. Ule boys mwenye alichomwa na girlfriend wake, huyo girlfriend wake ama ni bibi yake and so on. Mosiria still intervene. Ile story ya Alicia Kanini alikuwa. Hii story ya Marion alikuwa. Story gani? So many stories zenye ni trending.
Majembe.
Story ya Majembe ndio hiyo, after Majembe asha trend ameingilia. Alikuwa wapi before Majembe trend? Ndio hiyo ya Mbavu the Destroyer, the guy bado ako ndani. After Mbavu the Destroyer and the guy makes sure like ako on top of it. Uliona pale kwa ameoffer Mbavu the Destroyer, mimi nataka kupeleke gym nikufanyie hiki nini and so on. Story ya Toxic, after Toxic washakuwa wameweka beef na Buruklyn Boyz ni nini and so on, beef imekuwa heated ile mbaya. Mosiria ameingilia, amesema bado pia ataorganizia rap battle sijui nini, washinde aweke pesa kiasi fulani, wala washindane washinde. Mosiria bado alikuwa hapo ndani, alikuwa hapo ndani.
Si ndio hii.
So Mosiria is the guy who is like, mtu mwenye anasema ni opportunistic. Opportunistic in a way that akipata pale anaweza jishikilia hivi, anajishikilia hapo. Sasa aka story kana trend na katamuweka kwa place fulani kwa map kiwango fulani juu, ashajirusha hapo. Anyway, sijui kama preparation yake kuna kiti ambaye ameanza kueye come 2027. Labda inaweza kuwa ndio hiyo, so ni ma preparation zile design za Jalango. You remember when Jalango was hosting in Jalango TV show? And that's how it started. Asaya Guziki. Anyway, whatever he's doing, hata kama ni mashow, at some point kuna pahali anafikanga anasaidia, so tusiongee tu mabaya yake ni nini, because at the end of the day akifanya mashow na kamera pale hivyo huwa ameacha kama amesaidia mtu, so we are not going to complain that much. Tutaridhika tu na hiyo, tunyamazie hiyo, hizo zingine baadaye tumefunga macho.
Mosiria. Anyway, that is it for today, guys. Don't forget to like and comment, and also, most importantly, tell a friend Kcity Africa the channel to subscribe to.